Kuwaletea mambo mazuri, tunajua jinsi ya kuwatafutia hadi zawadi. Je, Baba wetu wa mbinguni, je, hatafanya zaidi ya hayo? Naomba nikuambie siku ya leo, unaponifuata mahali popote ulipo duniani, huenda kuna mashida. Nikwambie siku hizi kuna shida mingi sana zimekumba watu. Watu wamepitia mashida ambayo ni tofauti. Tulijiweka safi na tukakuwa wazi mbele za Mungu, na Mungu akatufungulia milango, na sasa saa hizi tuko tayari kumsifu na kumshukuru Bwana kwa yale alitutendea tukiwa huku duniani. Haleluya! Na ni furaha yangu tena ya kwamba nimewasalimu mahala ambapo mlipo katika jina la Yesu. Hii ni kipindi ingine mara tena Bwana ametupa ili tuweze kushukuru na tuweze kubariki jina lake. Kwa hivyo mahala ambapo mlipo, hii ni kipindi ambapo mara tena ni encounter time, mahala ambapo tunaomba, tunamwambia Bwana akumbane na hali za mioyo yetu. Na leo nina furaha kubwa sana kuwakaribisha, na leo niko Nakuru. Hiyo ni sehemu moja ya Kenya. Nimeshukuru Bwana kwa kunipa fursa ya kufika hapa. Ilikuwa ni nafikiria ni kama miezi 4 zimeisha bila kufika huku, na leo nimebahatika kufika hapa, na nikasema hebu sisi wote tuwe pamoja na tufanye kipindi moja kwa hii mambo ambayo tunafanya yetu ya kila siku. Na leo niruhusu nikuletee neno, na ni neno tutakalolipata kwa kitabu ni cha Yakobo. Yakobo ni sura 8, sorry, sura 5 mstari wa 8, 7 na 8. Mahali Biblia inasema ya kwamba vumilieni kama vile mkulima yeye huvumilia mvua ya kwanza hadi mvua ya pili. Na ikasema ya kwamba na hiyo haya yake ya 8 inasema ya kwamba tuvumilie ili tumngojee Bwana wetu Yesu kwa sababu yu karibu kukuja. Ni kumaanisha ya kwamba Biblia inasema anytime, nasema wakati wowote kuanzia sasa, mfalme wetu ama mwokozi wetu anaweza kuja. Je, akisema amekuja, wewe uko tayari kumpokea? Uko tayari kwenda na yeye? Hiyo ndiyo swali na kuuliza, lakini hiyo si swali yako peke yako. Hata mimi mwenyewe ninapokunyoshea kidole moja, kuna zingine nne zinanielekea kwangu. Ni kumaanisha ya kwamba hata mimi najiswali nikijiuliza, je, mimi niko tayari ya kusema ya kwamba Bwana Yesu atakapokuja leo niko tayari kwenda na yeye? Biblia inasema ya kwamba jiandaeni kila siku na kila saa, kwa sababu hatujui ni wakati gani Mwokozi wetu anaweza kuja. Ndugu na dada, mahala ambapo mlipo siku ya leo, neno ninatakapo ama ninayokuletea siku ya leo ni neno la kukwambia ya kwamba jihadhari, jiangalie, ujiambie ya kwamba je, mimi niko tayari ya kwamba mfalme wetu atakapokuja leo, niko tayari kwenda na yeye, niko tayari kumfuata, niko tayari kumlaki Bwana wetu anapokuja. Parapanda itakapolia, huenda tuseme imelia leo, huenda tuseme italia kesho, huenda tuseme italia masaa nyingine baada ya saa hizi. Je, uko tayari kumsikia na kuweza kumlaki Bwana Yesu? Ndiposa Biblia inasema ya kwamba tuwe watu ambayo Ni wa kuvumilia yale ambayo tunayoyapitia. Hebu nikwambie, siku hizi kuna shida mingi sana zimekumba watu. Watu wamepitia mashida ambayo ni tofauti. Huenda hizo shida zinafanya hadi uweze kubadilika, upotoke katika njia ya wokovu. Lakini hebu nikwambie, usije ukapotoka njia ya wokovu, maana maisha ya siku ya leo hayawezi linganishwa na ile ambayo ni furaha imewekwa mbele zako, kwa sababu usipotoke, usiweze kujichafua na mambo ambayo ni mabaya. Kuna wengine wanajiingiza kwa mambo si ya Mungu, mambo ingine hata ni ya kuogofya, kwa sababu tu ya kutafutia maisha. Hebu nikwambie, Mungu ambaye alikuita, Mungu ambaye ni baba yetu, ana mpango mwema maishani mwako. Na Mungu hajaumbwa, Mungu hajakuumba ili akutese. Nikwambie hivyo. Je, umesikia hiyo neno? Mungu hajakuumba ili uteseke. Ni baba yetu, jinsi tunavyojua kuwafanyia mema watoto wetu, wana wetu, tunajua kuwatekea, tunajua jinsi ya kuwaletea mambo mazuri, tunajua jinsi ya kuwatafutia hadi zawadi. Je, baba wetu wa mbinguni, je, hatafanya zaidi ya hayo? Naomba nikuambie siku ya leo, unaponifuata mahali popote ulipo duniani, huenda kuna mashida yamekumba moyo wako, huenda kuna mashida yamekumba familia yako. Najua labda kuna hadi unasema hadi sifai hadi kuishi, lakini usije ukajiwekea mwisho wa maisha, kwa sababu Bwana yeye alipokuita, yeye aliyekuumba, ana mpango mwema kwa maisha yako. Usije ukaingia kwa mambo ambayo ni ya ushetani, kwa sababu shetani ndiyo kuweka hofu, hofu ya maisha, hofu ya kesho, hofu ya kuwa wewe huna kitu, hofu ya kuwa wewe hujui ni nini. Lakini hebu nikwambie, hata kama hujui kitu, Bwana yu karibu kukusikia. Bwana yu tayari kusikia unapomlilia. Bwana yu tayari kusikia unapomwambia, mwanangu, kuja. Yeye yu tayari. Alisema ya kwamba nyinyi wenye mzigo mizito nileteeni kwangu niweze kuwabebea. Hiyo ni Mathayo, ni kitabu cha Mathayo, mstari wa ni sura ya 11 mstari wa 28. Unasema ya kwamba nyinyi wenye mizigo mizito nileteeni, mimi nawabebea, kwa sababu yeye yu tayari kubeba mizigo za wanadamu. Naomba unapofanya kazi zako za kila siku, unaposimama kila siku, ukifanya mambo yako ya kila siku, mweke Bwana mbele na Bwana atakuneemesha. Na unapopatana na shida, naomba uvumilivu wa kila aina kwa maisha yako, kwa sababu Bwana yu tayari kutwalia mizigo, yu tayari kukuinua, yu tayari kufanya kila jambo kwa maisha yako. Na ninaomba ndugu na dada, mahala ambapo mlipo, Biblia imesema ya kwamba kama jinsi mkulima ambaye anangoja, anapanda mbegu, anapopanda mbegu na anangoja mvua ya kwanza na mvua ya pili, hivyo hivyo na tumungoje Bwana Yesu na tuweze kila wakati kujiweka tayari, kwa sababu hatujui siku, hatujui nyakati, hatujui hadi majira, kwa sababu wakati wowote Bwana wetu anaweza kuja. Na inapokuja, je, wewe u tayari kwenda na wewe? Je, wewe u tayari kwenda na yeye? Je, mimi niko tayari kwenda na yeye? Na ninaomba jiweke tayari, jitahadhari, ujiambie Bwana, niko mbele zako na ninaomba Bwana, niwe karibu, niwe tayari. Biblia inasema ya kwamba sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo, ni kumaanisha ya kwamba na sisi kama si ndiyo bibi harusi wa Yesu Kristo na yeye ni mume wetu, sisi kwa kila wakati tunajiandaa, sisi kila wakati tunajiweka tayari, kwa sababu ndiyo Bwana yetu kila wakati ama wakati wowote anaweza kuja, wakati wowote anaweza bisha, anaweza gonga mlango ili akuje. Oh, nakuuliza, je, wewe uko tayari? Na unapopitia mashida tofauti, hizo shida si za kukuua, si za kukumaliza, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba shida na taabu ni mingi kwa mwenye haki, lakini Bwana yeye humulinda kwa shida zote anazozipitia. Haleluya! Na ninakwambia na hata kama unazipitia hizo shida, hizo si identity yako, hiyo sio wewe mwenyewe, hizo ni zinakupitia ziweze kukuvunja moyo, ziweze kukumaliza nguvu, lakini hizo si mwisho wa maisha yako. Mwanzo wa maisha yako ni Bwana na mwisho wa maisha yako ni Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwa kitabu ni cha Waebrania ni sura 12 nafikiria ni mstari wa 4, inasema ya kwamba yeye ndiyo mwanzo na mwisho wa imani yetu. Hebu nikwambie, mwisho na mwanzo wa imani yetu kama wa Kristo, kama wamwaminio Bwana, mwanzo na mwisho wa imani yetu ni Kristo, na kama yeye ndiyo mwanzo na mwisho wa imani yetu, je, unahofia nini ndugu yangu? Unahofia nini dada yangu? Nikwambie ya kwamba hata kama utalala njaa leo, hata kama utashinda njaa leo, hata kama utafanya kitu yoyote, usije ukajiingiza kwa mambo mabaya, kwa sababu wewe ni bibi harusi ya Yesu Kristo. Na ninakwambia ya kwamba vumilieni hiyo mashida unayoipitia. Hiyo mashida ni historia utakayoiambia watu kwa siku zijazo, kwa sababu sisi tu washindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ninapomaliza nakwambia ya kwamba kuna uwezekano umekuwa ukipitia shida, labda umemkana Mwokozi Yesu, ukasema ya kwamba huyu hajanitwalia, huyu hajanifanyia mema, huyu hajanifanyia vizuri, na leo nikasema mimi nimeachana na yeye, lakini nakwambia hata kama umesema hayo, Bwana Yesu yeye yu tayari bado mkono wake, mikono yake i wazi kukukaribia, bado masikio yake ni wazi akusikie, bado macho yake anakutazama kila wakati na kila popote uendapo. Haleluya! Jehova Jire, mwanao amekuja mbele zako akitubu, akisema amefanya mambo mabaya na Bwana huenda alisema ya kwamba Bwana hukumsaidia, hukumbariki jinsi alikuwa anatarajia, lakini Bwana neno lako linaniambia ya kwamba tuvumilie kila wakati, tuvumilie nyakati zote, kwa sababu wewe ndiye Bwana, kwa sababu ndiye wewe Mwokozi. Rakayana barabakoriya boza kabela boshanda rikoyana bazekerebozokonda rekerebozanaba, mwanako anakuita, anakulilia umairibakonda bazekedebokonda bayanda rababababababa, kumbana na hali zake. E Bwana yu tayari kujisafisha na kujiweka Bwana safi kila wakati, kwa sababu yuko tayari kumpokea Bwana Yesu atakapokuja wakati wowote. Mwanao yuko tayari ili Bwana utakapokuja kuchukua kanisa lako, hadi yeye usimuache, hadi yeye Bwana yuko tayari. Rababababababababa rekoyanabarabababakayana, mahali popote alipo duniani anakuita, anakulilia. Jehova musikie, Jehova mubariki, Jehova mfungulie milango. Tunaomba na tukiamini katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana akubariki wewe umeomba pamoja nami na Ni furaha yangu ya kwamba Bwana atakapokuja wakati wowote kuanzia leo, ili wewe tupatane na wewe huko mbinguni. Ni kumaanisha ya kwamba ni furaha yangu tutakapopatana huko, tufurahie, tuseme tulijiweka wazi, tulijiweka safi na tukakuwa wazi mbele za Mungu, na Mungu akatufungulia milango, na sasa saa hizi tuko tayari kumsifu na kumshukuru Bwana kwa yale alitutendea tukiwa huku duniani. Haleluya! Na ni furaha yangu tena ya kwamba kuna uwezekano wewe unayotufuata labda umemwasi Bwana ukamkosea na ukasema nataka kujiunga tena na yeye, nataka tena kurudi kwa hii madhabahu. Kuna uwezekano wewe uko hapo, na kama uko mahali ambapo ulipo katika dunia, nikuambia ya kwamba hakuna shida ya kuwa tuko mbali na wewe ama tuko karibu na wewe. Kitu moja tu Biblia inasema ni ya kwamba mwanao anapokuamini na akili kwa neno lako, hapo ataokoka na atakuwa kiumbe kipya. Na labda umeamini na ungetaka kumpokea, na kama uko hapo, naomba urudie maneno nyuma yangu na utampokea Yesu kama Mwokozi na mfalme wa maisha yako. Na naomba uombe pamoja na mimi neno. Sema, E Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesikia neno lako limetuambia ya kwamba tuwe wavumilivu katika hali zozote huku duniani. E Bwana, nimefanya makosa, nimefanya dhambi, na leo nimenyenyekea mbele zako ili unisamehe, unitakase na unioshe. Kuanzia leo mimi ni mwanao, nifungulie milango na ufute jina langu katika kitabu cha mauti na uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi ni wako. Amen. Wewe umerudi hii maneno nyuma yangu. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yako kuanzia leo, na kuanzia leo wewe umeokoka, na ninakuomba uombe ama utafute kanisa liko karibu na wewe, ujiunge nalo, mchungaji atakuongoza kuanzia leo hadi wakati wowote. Amen. Naomba nikuombee, na kabla niombe, kuna uwezekano labda hauna kanisa na ungependa kuwa ukishiriki na sisi kila wakati, kwa sababu labda mahali huko hakuna makanisa. Kuna wale wako kwa zile nchi ambazo ni za Waislamu ama wako katika nchi zingine, labda ni hakuna makanisa. Kuna sababu mingi zinaweza fanya usikuwe makanisa. Sasa kama uko hapo na ungependa kumpokea, ungependa kuwa ukifanya ushirika na wateule wa Mungu, utatuandikia hapo chini, kuna nambari zetu na kuna email, unaweza tufuata hapo. Mungu akubariki. Hebu tuombe. Bwana, asante kwa huyu dada na huyu ndugu ambaye wameokoka. Bwana, wamepokea jina lako na wakasema ya kwamba ya kale yamekwisha na wameanza mengine mapya. Wamekuchukua na wamekukubali uwe mwokozi wa maisha yao. Takasa Bwana makosa yao, takasa kila kitu ambacho wamefanya, waoshe na uwatakase katika jina la Yesu. Kuanzia leo hawa ni wanao katika jina la Yesu. Bwana, wanapoanza hii safari, uwe pamoja na wao, uwabariki, uwaongoze katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki na Mungu awatende mema nyinyi ambao umeokoka. Yesu anawapenda, na nyinyi ambao mnaendelea kutufuata, Bwana wa mbinguni awabariki. Amen.